In fact, waziri, hiyo maneno ya shares, hao watu ya ODM ndio waliongoza kunifukuza ati nimeuliza shares ya mlima. Sasa hii wanauliza 50%. It's total hypocrisy. You know, it's total hypocrisy. Because hiyo maneno ya shares yetu tulikuwa tumesikizana na huyo Ruto. Tukikupatia kura utatupatia hii. Akaanza kuhepa. Mimi nilikuwa namwambia ile tuliagana ufanye nini? Utupatie. Hao watu ya ODM, they are hypocrites. They were leading in the front saying that tunauliza shares ya Mlima Kenya. Pia hao wa Kipsigis nilikuwa nawaitishia shares yao. Today wanauliza 50%. It's a lot of hypocrisy. Let us welcome our cousin from Kisii, Dr. Fred Matiang'i. Mkaribishe kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Baba Askofu na viongozi wa kanisa kwa mahubiri tumepata, na asante sana kwa kutukaribisha kanisani hapa leo kuomba nanyi. Kati ya zile sababu ulitoa tatu ya kuingia kanisa, acha niseme tu mimi nilikuwa na sababu ya nne ya kuja kukutana na watu wa pande hii kujuana vizuri, na nimekuta.